Sasa na nitakuomba unisaidie kitu kimoja.
Sawa sawa. Mimi nakusaidia
Umfafanulie kwanza mtazamaji
mtazamaji. Sawa sawa.
kitu kimoja kwamba kuna tofauti gani, kama wewe ni macho manne kweli, labda kuna kitu ambacho umeshakiona. Kuna tofauti gani kati ya uongozi uliopita na uongozi wa sasa uliopo?
Uongozi yani unamaanisha uongozi wa Mheshimiwa Magufuli aliyetangulia mbele ya haki na uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Exactly. Wa mama, yes. Naam.
Kwa hiyo nataka nikushauri kuhusu hilo.
Nataka hilo tu.
Unataka lipi yani mimi nikushaurije yani?
Kwanza ili mtazamaji akuelewe vizuri, nataka umwambie kitu kimoja kwamba kuna utofauti ambao umeshauona kati ya uongozi wa Mheshimiwa Dr.
Sawa.
John Joseph Pombe Magufuli na uongozi huu uliopo sasa hivi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba kuna utofauti wote ambao umeshauona.
Mimi utofauti ambao nimeshauona, naona utofauti labda hata kama utakuwepo lakini sio mwingi. Unajua Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anafanya kazi kama makamu wa Rais John Pombe Magufuli. Kwa hiyo chochote atakachokisema huenda yeye anamjua zaidi au anajua zaidi maisha yanavyokwenda kuliko sisi ambao tuko nyuma ya kamera, yani niseme hivyo, yani ambao tuko yani wananchi wa kawaida. Kwa hiyo labda mimi ambacho ningependa kumshauri Mama Samia Suluhu Hassan ni kitu kimoja. Yeye angetakiwa kujifunza kwa watu waliopita, sio waliopita wajifunze kwake.
Ndio. Ndio.
Maana yangu ni nini? Unajua hapo sio kusema kwamba hasifanye kile ambacho walikuwa wanafanya wala afanye kile ambacho walikuwa wanafanya. Anaweza kuangalia changamoto zilizopo au na faida zilizopo kwa waliopita, sio wale waliopita wajifunze kwake.
Zilizopo
Sijui unanielewa vizuri hapo.
Sidhani kama mimi naweza nikawa nimepata idea. Ila kwa mtazamaji nisielewe kama amepata idea vizuri. Labda tufafanulie kwa kazi ambayo ameshaifanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sasa, unaionaje?
Mimi naona mwelekeo upo.
Unamaanisha inaeleweka?
Mwelekeo upo na inaeleweka, na ni rais mwenye ujasiri, tena anapambana, na ni rais anayeonekana kwamba anaweza kuongoza kwa sababu anaongeaga mawili tu Amemaliza.
Amemaliza.
Na kila anachokizungumza sehemu nyingine mimi naona kiko yani kinakuwa kina pande zote, manake tunafaidika nacho kiujumla.
Mister, unaonaje juu ya baraza lake la mawaziri alilochagua? Je, hakubuki sehemu yoyote?
Baraza la mawaziri, kwa sababu wale ni watu ambao walifanya kazi na serikali. Mimi kama mwananchi wa chini siwezi nikajua zaidi wale wakoje, kwa sababu mtu unaweza kumuona hapo anakuja anatangaza, anacheka, anafurahia nini, lakini anapofika kule yeye ndo anajua anachokifanya.
Kwa maana ya kwamba mheshimiwa yuko vizuri,
Mheshimiwa yuko vizuri, Hana tatizo lolote.
hana tatizo lolote. Sasa Mr. Raja, naomba ni nahisi ya muhimu ya maisha, labda kuna ambalo unalifikiria, labda kutoa ushauri, labda pendekezo, labda
Mimi na ambavyo ningeona kumshauri kitu kimoja. Kitu hiki cha corona, hili janga la dunia ambalo lilitukumba, mheshimiwa aliyepita alikuwa, sisi hatujui wala tuna uhakika sana, lakini yeye alikuwa anaenda kuna kwa matendo. Kwa mfano, kuna tetesi fulani nilisikia kwamba ilikuja hili kuhakiki kwamba corona ipo au haipo. Ilipimwa papai, sijui fenesi, sijui nini. Yeye ulisikia?
Nilisikia.
Hayo yalikuwa ni majibu tosha kwamba corona hatuna budi ya kukaa tunafikiria kwamba corona ipo na inaua.
No.
Cha pili, corona ilivyokuwa inatangazwa kwa vyombo vya habari, sijui takwimu za watu waliofariki, waliokufa, waliofanya nini. Tunasikia watu mpaka milioni 1 watu wamekufa.
Ndio.
Tangia Mheshimiwa Magufuli ameruhusu kwamba watu waanze kufanya kazi, watu waingiliane, unakumbuka kampeni zilikuwa bado hazijaanza. Kwa hiyo corona kweli ingekuwepo na msisitizo, tusingekuwepo duniani sote, kwa sababu kwenye kampeni tulikuwa pamoja, tulikuwa tunafurahia pamoja, tulikuwa tunasherehekea pamoja mpaka wa leo hakuna takwimu yoyote ambayo imeshatokea. Hata mimi mwenyewe huwa nauguaga mafua na napona.
Kwa maana kwamba unaunga mkono ile kauli ya hayati kwamba wasiwasi ni zaidi ya ugonjwa.
Yaani alisema kitu kimoja nikamuelewa. Hofu ni ugonjwa mbaya kuliko hata corona. Na ndio maana mimi nilikuwa nampenda, alikuwa ni muwazi sana.
Unawashauri nini Watanzania juu ya ugonjwa huu wa corona labda mpaka sasa? Je, wakae tu wasijue kwamba ugonjwa upo au kuna tahadhari wachukue?
Tumsubiri Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuja na jibu maalum. Tumruhusu yeye alete majibu sahihi, sisi tutaendana naye kwa sababu yeye ndo yuko Paris, ndo anajua mambo ya kule, sisi tuko huku.
Mr. Raji, je, mheshimiwa hakija na ile ya kwamba labda zimetokea labda dawa za kupulizia kama zile kwa kupulizia Dar es Salaam kwamba labda chanjo sijui za corona labda nini, unachukulia vipi hilo?
Mimi hapo naona itakuwa ni changamoto.
Mr. Raji.
Ilivyo.
Mimi nimekutafuta kwa sababu nimegundua kwamba wewe ni macho manne na nimeambiwa kwamba ni macho manne, ndio maana nimekuja kutafuta ili niweze kulitambua ili kwa nini wewe ni macho manne.
Unajua, Kitu hiki mtu anaweza yani unaweza kuwa unakataa kitu lakini usiwe muongeaji, usiwe wala usioneshe kwamba labda wewe dalili zako unazozitaka ni zipi unazozitaka.
Naam.
Hata kiakili tu unaweza ukatumia mtu akaendeamo.
Kwa hiyo dawa za kupulizia kwa ajili ya corona hizo ni changamoto.
Yaani ni yeye tu atakavyoona, kwa sababu sisi tupo hapa kwa ajili ya kusikiliza serikali. Ndio maana mimi Mimi polisi huwa wakija kunikamata huwa mimi ni mtu wa kwanza kujitokeza.
Naam.
Kwa sababu gani? Mimi najua polisi wapo kwa ajili ya kulinda uraia wetu na kulinda uhuru wetu. Mimi ninapofanya kosa tayari nakuwa siko huru. Polisi anapokuja akanikamata akanipeleka pale, hata wakiniweka ndani kidogo akanitoa, hapo nakuwa huru. Mambo yanakuwa yameisha.
Kutafuta uhuru wako.
Kwa hiyo najua hao wapo kwa ajili ya kulinda uhuru wetu na mimi niko tayari kusikiliza chochote watakachokuja kukitoa, lakini bado tunaendelea kumuenzi Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli.
haki yako
Alipo popote, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Na mtazamaji, nilikuwa na Mr. Raja, umeyasikia yaliyozungumziwa yote, lakini na cha msingi na kikubwa zaidi mtazamaji, usikose kusubscribe katika chaneli yetu ya Megatune TV ili usiyakose mambo mazuri kama haya ambayo yanakuwepo mara kwa mara. Bye.
Bye.
Mr. Raja, Mungu akipenda.